Wallace, where are we?
We're at Lake Elementaita.
Bas.
Flamingos being our backdrop.
Yeah, they just happened to, we were just driving around.
Just like a regular normal day. And we came across
Tukasema, this is Elementaita.
this is Elementaita.
Why? Yeah, why not?
Yeah, and we got here.
So, yeah, when we got here, there are actually flamingos in our background. So, yeah, we were talking about this thing with China. Eh?
Yeah, and Chinese companies and Chinese governments and Chinese loans.
Man, I say they're literally colonizing Africa. The whole of Africa.
Hiyo ni literally it's unajua ile colonization ili happen ya wazungu ilikuwa colonization.
Eh! Eh, eh,
Literally hawa wasee kuja kuchukua resources zetu.
eh. And they're doing the same thing.
Same thing is happening over and over again. Tunakuwa colonized, man.
Walai.
Tunakuwa colonized na Mchina.
Ati walijenga hadi headquarters ya African Union.
Eco
ECOWAS headquarters, parliaments for seven countries.
parliaments for seven countries.
Alafu the funny part ni ile mambo walipata hiyo base iko bugged. Hiyo ya maze zote mics, hadi kuna mics everywhere, kuna cameras, hadi kuna bugs zimewekwa kwa server zao ati na allow wanaweza soma emails zao zote.
Zilikuwa fucking bugged. Zilikuwa zote hizo zote manze. Walikuwa wanakuwa spied on, yani hivyo tu.
Imagine.
Literally data.
Eh,
You know, data is the 21st century oil.
it's the currency of true, true.
It's the currency of the 21st century. So our say literally tunawapea data yetu yote because they're building all the infrastructure in our country, including the technological infrastructure.
Walai. All of it wamepata. Alafu unajua the funny thing is wanakaa wana set up kampuni yao, wanakuwa na employees wao wenye wana hire tu Kenyans kama watu wa mkono, operation zote.
Kampuni yao au ndo wana run hizo stuff.
Sasa nyi wasee, hebu niwaulize, mnaona nini fiti tunaweza fanya? Ni nini? What's
Kitu ya kufanya
Sisi.
the remedy? Juu ni shida tu mnaongea, mnasema tu mashida. Mimi nawasikia tu mkitaja mashida.
itabidi tuongelee hii shida hadi tuongee yani in full hii shida kule iko kule imefika.
Okay. Hii shida unajua iko na roots in a very complex history.
Kabla.
A history that was imposed on a people. So the complexity in itself, ukitry kudraw problems of Africa's problems, zitakulead back to wewe. Na utaona ni wewe udo better ama uendeleze trend ya venye kumekuwa. Na sahii watu wabaya ndo wengi, ndo wengi.
Ndo heroes hadi. Yeah, hao ndo wamekuwa idolized in society.
Exactly. So
But so, si unajua ndo kitu ina lead hadi wase wako greedy for loans.
Hao ndo heroes.
Juu hizo loans inaenda tu wase tu wanadishi wenyewe.
Tunapenda
imagine,
Juu tumeglorify hiyo stuff.
loans.
By the hadi Kenya wanapenda loans.
Tunapenda loans. Tunapenda loans.
But anyway,
but you know trend, if the government borrows heavily, the citizen will also be forced to borrow heavily.
true.
Yeah, and the thing with China loans is that hizo loans ni unpayable manze, and they know it.
Unpayable. And they know it, and their leaders know it too.
And they know it. And they still give us money. Why? Ask yourself that question.
Like, and at the same time wana collect data about us. So imagine hizo parliament saba na hiyo ECOWAS headquarters.
Imagine. Na hiyo iko headquarters.
Wanasikia everything.
Alafu literally makampuni hapa Kenya, kitu ka Huawei. Huawei is working in partnership with Safaricom to build
Walai. With 5G.
4G and 5G networks.
Imagine.
Huawei is a Chinese company.
Funny.
Aya, tuongele tu China government na loans wanatupea as our country za kufanya infrastructure ya kujenga barabara.
Alafu unacheki hizo loans wameset, kina Uhuru wameset zilipo kama 2040 and above. So it's not their generation.
Zinaanza kulipwa saa yenye.
Wase watakuwa wamezeeka, they don't even give any, they give a damn what's going on.
Alafu hizo loans zinakuja kutumika na their own companies.
Si ndio ya wa Chinese.
Their own companies zinakuja kutumia tunawalipa tufanyie
Sasa yani literally wanatupea deni, alafu tunawalipa watufanyie hiyo kazi. So sema 70%.
70, yeah, so it's 70%.
70% of the loan inaenda.
Hiyo ndo contract.
Alafu the other 30% inaenda kwa mfuko ya politicians.
Alafu ziko signed on our resources.
Now,
Man, the collateral.
consequence ya hiyo, the consequence is the gap between the rich and the poor widens every day.
Ehe.
The rich in this country are getting richer, the poor are getting poorer.
Yeah. It's true.
It's hard.
And it's because of those two deals.
Sasa unajua ubaya yake, si ni hawa watu ndo wanakula hizo maloans.
Those deals. Hizo deals.
Yeah, unajua hizo vitu sasa zina rotate within the same people. Alafu inaandika kwa economy, economy ina record as if ina grow. Because the rich are getting richer and they're getting richer in like big numbers.
Big numbers.
So ukipeleka report as in to the international community, mko sawa.
Mko sawa, you're actually growing.
Your
Your country GDP is growing.
GDP ina grow, lakini people are broke and are in debt.
Do you think there'll come a time the poor will be so poor they'll knock the doors now?
Yeah,
The poor will be so poor they'll knock the doors.
Then they'll knock them down, sindio?
I think so. I think hiyo ni kitu ina happen.
That's where we're heading to.
That's something that's going to happen.
Because that divide, that gap between people who have
Inazidi kuwa kubwa.
But I think a big solution or Maybe itakuwa na impact ni what we're doing right now in our generation.
and don't have.
A lot of people wanajifunza kuto depend on the government. You know, our sources of income zinakuwa from online and entrepreneurial vitu, projects and ventures.
Ventures.
So itafanya at least hapo sasa we won't give a nini, we won't give a hoot what's happening in the government. Haita tu nini.
Dependency, hii kitu ya kutegemea. By the way, kutegemea serikali na kungoja serikali hautaijisaidia.
Haiwezi, kwanza ya Kenya hawa si hawakujali, usidhani wanakujali.
But sasa tukipata serikali haijali country yake, purpose ya government ni nini?
Sasa si welcome to Kenya.
Why do we have a government?
See, that's the purpose, sahi purpose ya government to enrich a few individuals.
Okay.
That's the purpose, that's how the Kenyan government runs.
Okay.
The rich staying rich.
Enrich the rich.
Yeah, enrich the rich.
Build the businesses to be better.
So sasa
What can we do?
What should we do, Gabriel?
si tujitoe na hiyo
What should we do?
What should we do?
system, just mi naona tu tujitoe na hiyo system. Our independence.
Mi naona nazidi kuona there's progress, but ni kidogo. Through education wasee wamekuwa kuwa enlightened on their rights. Right now lots of people in this country know their rights are being infringed or something like that. Their rights are being violated, but ni venye tu hawana uwezo, hakuna kitu wanaweza fanya. Ukishikwa tu na karao na big fish, unadai tu heri tu ujitoe kwa hiyo ngori juu hauwezani na hiyo vita.
Yeah.
But there'll come a time
Tutawezana na hiyo vita.
when now minds will be like, the vision will be very clear. Hatuwezi endelea na hii upuzi.
True.
Itabidi hii upuzi ishe.
True.
Wakati utafika.
Hiyo time ikifika, I hope sisi by the time tuko the people in control of this country will be wise enough kujua enyewe tunajua sisi ni wakora.
That makes a lot of sense.
Tukiamua tuibiane, tutaibiana hadi tuibe tufilisike with most sophisticated ways.
Tutaibiana with more sophisticated methods.
With much smarter ways.
Sisi tutakuwa wakora wale wakora sasa, lakini tuko na choice.
Bora.
There's a choice to decide tukiwa wakora hivyo ama hata tukiwa wakora tujenge nchi yetu, men. Juu ni yetu.
Bwana.
Kwani ni akina nani? Mnataka mjibie, muibe hadi muibe kwenu yote.
Tusimalize hii nchi ati juu ya ukora.
Bwana.
Exactly.
Ah, I like what you've said, manze.
Yeah, I think we just end at that note.
Ni hivyo sasa.
Yes sir.
Yeah.
Perfect.
Tupige picha hapa hivi.
Piga picha.
Picture perfect.
Coming to you live from Elementaita region.
From Elementaita.
See you soon.